Kaka, umeniambia nikufuate, tumezunguka tumerudi hapa hapa.
Shika hizo. Chukua hizo nguo, utazitumia wakati unatoa kafara.
Mbona sikuelewi kaka? Kwa haya yote ni kwa sababu tu nimekuja bila taarifa.
Ndio maana yake, ili uwe salama ni lazima utoe kafara.
Kidawa, mbona unakimbia? Kwema huku ulipotoka?
Sio kwema. Mwenye mkuu, kwa macho yangu mawili nimemshuhudia mchawi wa kijiji akiwa anafanya ibada zake kule.
Umemshuhudia wapi? Sawa, nimekuelewa. Punguza pressure. Tatizo lako Kidawa, unapita njia ambazo umekatazwa kupita. Laiti kama ungelikuwa unawasikiliza wazee, wala haya yasingekukuta. Hilo ni kutoe wasiwasi, hakuna kitakachoharibika. Umenielewa?
Kafara gani?
Leo ifikapo saa 6 usiku unatakiwa kufanya mapenzi na Queen. Tena umuingilie kinyume na maumbile, na hiyo ndiyo kafara yako.
Si dada huyu.
Hayo maswali yako hayo hayawezi kukusaidia chochote kile. Fanya nilichokwambia.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa? Haya, chukua hiyo mizigo yako.
Alafu nimeangusha kitambaa changu kule
Wapi?
njiani wakati nakimbia.
Usiwe na shaka, wewe nenda, haupaswi tena kurudi huku. Kama umeweza kutoka salama na kumuona huyo mchawi wa kijiji akifanya ibada zake kwenye milima, wewe hautakiwi kurudi tena huko.
Ehe, afadhali mimi. Maana nilikuwa nakufuata huko kote hapa. Hivi unaweza ukaniambia mdogo wako yuko wapi? Maana nilimwambia asitoke nyumbani.
Ametoka ndiyo.
Unaweza ukaniambia alikoelekea?
Hivi mama, yule mtoto ni wa kwako ama wa jirani yako? Hivi kweli kama ni mtoto wako kweli, Unaenda kumlazimisha kaolewe na yule mtu ambaye ni hatari sana. Yaani tena sio tu hatari peke yake, ni hatari afu tena ni mtu ambaye anashona sanda. Kazi yake mimi siwezi kuidiscuss sana kwamba kushona sanda sawa, ila yule mtu ni hatari mno. Mama, wewe sio mgeni kwenye hichi kijiji, unamjua yule mtu vizuri. Yule mtu na anakuambia kwamba mimi siku ya ndoa ya mwanao unavyomuoa nataka avae sanda. Mama, kweli serious, avae sanda. Mdogo wangu mimi siku ya ndoa yake avae sanda na sio shela kweli. Mimi sijaliafiki hilo swala. Mimi kama dada yake sijaliafiki na sijalipenda. Vanessa hawezi kuolewa na yule bwana mshona sanda. Hawezi.
Mwarabu,
Naomba nikwambie jambo moja. Hapa ilipofikia sasa inatosha. Maana haiwezekani, maana kila siku tukizika wewe unakuja kufukua zile maiti. Kila tukizika wewe unakuja kufukua zile maiti. Tena maiti zenyewe ni za kike. Sasa sisi hatujui wewe una dhamira gani?
Hivi umepata wapi ujasiri wa kuniuliza hayo maswali? Eh? Unaweza ukanieleza?
Hivi mimi wa kuniuliza hivyo kwamba napata wapi ujasiri wa kukuuliza hayo maswali? Au umejisahaulisha? Mwarabu, mimi ndio niliyokupokea katika hichi kijiji. Mimi ndio nilikuwa mwenyeji wako wa kwanza. Leo hii unafanya vitu kinyume na utaratibu, nisikuulize.
Nisikilize kwa makini. Mimi ni mama yenu, tena mama yenu mzazi. Kwenye jambo langu sijawahi kufeli hata siku moja. Ninalolipanga ni lazima litimie, kamwe halijawahi kupingwa. Ataolewa, anataka asitake, anaolewa. Na kama asipoolewa, utaolewa wewe.
Unajua mzee wangu, usizunguke sana wakati ulichokifuata hapo unakijua. Sasa naomba unisikilize. Iwe mvua iwe jua, hakuna mtu wa kupindua kile nilichokipanga mimi, na hakuna mtu wa kunizuia. Ni lazima nililolipanga litimie. Si umenielewa? Lakini
Kwa maana gani?
ni lazima nimuoe huyo binti, na utaratibu ni ule ule, kuanzia ndugu zake na watu wote wanaomzunguka. Vazi lao ni sanda siku ya shughuli yake.
Hilo swala unaloliongea la kumuoa yule binti, hilo swala haliwezekani. Kumbuka, sisi na wewe ni jamii mbili tofauti. Hatuingiliani katika masuala ya kuoa. Mimi nitasimama kidete kuhakikisha wewe haumuoi yule binti kamwe.
Mzee, mimi ndiye mshona sanda. Chunga huo mdomo wako, isije ikafika zamu yako kukushonea.
Kaka, kaburi limefukuliwa na katika kaburi hakuna hata mwili wa marehemu, na inavyosemekana ile swala anahusika mshona sanda.
Hili lishakuwa tatizo, na sio tatizo tu, mazoea. Sisi tunafukia, yeye anafukua. Sasa nitamuonyesha.
Kigagula, kwa nini mmempa nguvu mshona sanda mpaka sasa anaanza kuleta maafa, na imefikia wakati anakwenda mpaka kufukula makaburi na kutoa maiti zilizomo, hatujui wapi anapopeleka. Kwa nini?
Kwangu mimi sioni kama hapo kuna kosa, kwa sababu ninyi mlinitenga na kuniacha na kuninyang'anya kila kitu, na tena wewe mwenye mkundo ulikuwa kimbelembele kunifukuza kwenye maya yako. Sasa yule mshona sanda, yaani watu wa kijiji hiki wasichana wote nitaua, alafu yule mshona sanda atawamiliki wale, na nimemruhusu yule aoe, na siku ya harusi yake watu wote watavaa sare ya sanda.
Sasa unataka kufanya nini kaka?
Mimi najua cha kufanya. Lazima arudishe maiti ya mdogo wangu.
Kaka, unajua kabisa. Unamjua mshona sanda alivyo. Ah, unataka uende huko, unataka kunipoteza na mimi?
Hapana, namfuata huko huko.
Kaka, usiende. Hivi si unanielewa?
Nisiende. Namfuata huko huko. Lazima nieleze.
Kaka, usiende. Mbona utasema matatizo mengine lakini. We kaka, fuata huko huko.
Oyo. Lakini nilifanya vile ni kwa sababu nahitaji wewe utii na usikilize kila kitu ambacho kinachotakiwa. Kwa hiyo ukaona ni bora kwenda kuungana na huyo mshona sanda ili kuendeleza maafa, si ndio?
Mwenye mkuu, kipindi unanitenga kulijua hilo, kule nimeshatoka na sirudi, na siwezi tena kufanya kazi na wewe. Na mimi na wewe kuna uadui mkubwa.
Lakini huoni kama unatangaza vita ya mimi na wewe?
Mwenye mkuu, sio vita tu, sema hii ndio vita ishaanza.
Karibu.
Sitaki karibu yako. Nasikia umeenda kule makaburini kuifukua. Sasa nimekuja kuifuata. Au nisikie au? Naongea na wewe.
Hivi ni nani aliyekuambia wewe upuuzi? Yaani mimi nimefukua maiti ya mdogo wako toka lini?
Najua hiyo ndio michezo yako hiyo. Na sio mara moja wala mara mbili. Hiyo tabia unayo wewe. Mimi nimekwambiaje? Nataka maiti ya mdogo wangu. Sina maneno mengi.
Hebu naomba unisikilize sasa. Kwanza nikupongeze kwa kujiandalia vazi lako wewe mwenyewe, kwa sababu kipindi nawaandalia wengine, wewe tayari umeshanunua na umeshavaa vazi ambalo litatumika katika harusi yangu. Hongera sana kwa hilo.
Unanitisha? Mimi sijali. Ninachotaka ni maiti ya mdogo wangu.
Tena naomba uishie hapo hapo, iwe mwanzo na mwisho kuniambia hiyo kauli. Hapa nyumbani kwangu hapa, sio makaburini. Tuseme kwamba mdogo wako kazikwa hapa. Hapa ni nyumbani kwangu, na ukiendelea na huo upuuzi wako nitakushonea sanda yako na wewe.
Sawa, tutaonyeshana mimi na wewe.